Na mtazamaji, nami nikukaribishe katika habari za michezo na burudani. Mtangazaji wako ni mimi Pauline Mvungi. Karibu. Timu ya soka ya One Tanzanite imesafiri kuelekea nchi za Sweden na Denmark kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano maalum ya Gothia Cup ambayo yatashiriki mataifa mbalimbali ya Ulaya yakiwa na lengo la kuvitangaza vipaji kwa vijana. Wakizungumza na kamera ya Channel 10 Plus michezo, makocha na wachezaji wa timu hiyo wameeleza namna ambavyo wamejipanga kwenda kuonyesha vipaji vyao sambamba na kuyatumia kama fursa kuitangaza nchi kisoka.
Sisi matarajio yetu kama kwenda kuiwakilisha nchi na kwenda kuitangaza One Tanzanite kuwa kwamba ni kituo ambacho kinachoweza kuzalisha watoto au wachezaji waweze kufikia malengo yao, na lengo kubwa la kwenda kule kushiriki haya mashindano kwamba vijana waende wakaoneshe talenti zao ili kwamba waweze kuendelea na ndoto zao za kimichezo.
Mingi tunaenda kuendelea ambapo tuliishia kwenye Masoko Cup. Kama ambavyo watu waliona namna gani tulijaribu ku step up game yetu ya hatua ya round of 16. Tulikuwa na game nzuri, kwa hiyo kimsingi Masoko Cup imetuongezea nguvu, imetuongezea morali, lakini imetuacha na maswali ambayo tunaamini maswali hayo tunatakiwa kwenda kujiuliza na kupata majibu kwenye michuano hii ya kimataifa.
Tunawashukuru viongozi wetu kwa kutafutia hii nafasi ya kwenda kupambana huko, maana ni nafasi chache sana na nafasi za nadra sana kwetu.
Tusaidia sisi wachezaji kupata experience na exposure ili kwa kuendeleza vipaji vyetu vizuri huko tuendapo.
Mchezo wa fainali kutafuta bingwa wa ligi soka daraja la 4 ngazi ya wilaya ya Singida utakaozikutanisha timu za Mungumaji kutoka manispaa ya Singida dhidi ya Wibia Sports Club kutoka halmashauri ya wilaya ya Singida unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili ya Julai 13 mwaka huu katika viwanja vya michezo vya shule ya sekondari Mwenge mjini Singida. Tupate taarifa zaidi.
Akithibitisha kufanyika kwa mchezo huo, katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya Singida Sidifa Jonas Msea amesema mchezo huo wa fainali utatanguliwa na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu ambao utazikutanisha timu za Small Tiger kutoka Mwanga pamoja na timu ya Singida City ya mjini Singida.
Na hadi sasa tunapozungumza tayari ligi imefikia mwishoni, tumebakiza michezo miwili, mchezo wa kumpata mshindi wa tatu ambayo itakuwa ni timu ya Small Tiger kutoka Manga dhidi ya timu ya Singida City kutoka hapa mjini. Lakini pia tutakuwa na mchezo wa mwisho wa fainali ambapo mwenyeji itakuwa ni Mungumaji kutoka hapa mjini dhidi ya timu inaitwa Wibia Sports Club kutoka Singida DC. Kwa hivyo tutakuwa na fainali hiyo siku ya Jumapili tarehe 13 katika viwanja vya shule ya sekondari pale Mwenge. Na nitumie fursa hii kuwaalika mashabiki wote wa mpira wa miguu kuja, kama ukufanikiwa kuona mechi zote ambazo zimekwisha kupita, huu ndio wakati sahihi. Unaweza ukaja katika dakika za mwisho mwisho hizi ukafanikiwa kuangalia michezo hii miwili na nini, unaweza ukaona baadhi ya vipaji ambavyo vikakufurahisha katika mkoa wetu wa Singida.
Hata hivyo, katibu huyo wa Sidifa akazitaja baadhi ya timu zilizoshiriki katika ligi hiyo.
Timu zilizoshiriki ni Mungumaji, Wibia Sports, Singida Warriors, Singida City, Kim Kantini, Mkunguu FC, Makuro Junior na Mugamo ndio timu ambazo pamoja na Small Tiger, timu tisa ambazo zimeshiriki katika.
Kuhusu zawadi kwa mabingwa wa ligi hiyo, huyo hapa Jonas Msea.
Tulichokiandaa sisi kama chama cha mpira ni seti ya jezi kwa mshindi, lakini kimsingi kwa kuwa hii ni ligi official, kwa hiyo jambo la kwanza analofanikiwa anapokuwa bingwa basi tayari amekwisha kupanda kwenda ligi daraja la tatu. Kitu tuliandaa jezi na hao wengine mipira.
Katibu huyo wa Sidifa akazitaja baadhi ya changamoto na kisha akatoa wito.
Wito wa kwanza, mpira sasa hivi umeenda kwa vijana.
Kwa hivyo changamoto ambayo tumeipata kidogo mwaka huu tofauti na misimu iliyopita, idadi ya timu zimekuwa chache kwa sababu ya timu zingine zikidai kwamba kukosa vijana wengi ambao wana umri chini ya miaka 20. Sasa hilo mimi niwatie moyo vilabu, vituo au shule za mipira wa miguu. Vijana wapo wengi tu, ni wengi tu ni wavivu wa kutafuta hawa vijana. Kwa hiyo tunaamini msimu ujao timu zitakuwepo nyingi kwa sababu vijana wataanza kuandaliwa tangu sasa hivi.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na mtazamaji, sina la ziada kwa kufikia hapo, ni kurudishe kwa Lulu Ali. Ulikuwa nami mtangazaji wako Pauline Mvungi, asante.